Hii video itakuwa refu kidogo because nataka tuongelelee kitu nimekuwa nikisema. So kama we ni youth man, kama we ni boy, kama we ni dem, tafadhali sikia. Total new HIV infections 20K. Na ukiangalia kwa hii namba ya 20K, wale wako wengi ni madem. Ukiangalia pia overall kwa namba ya kila mtu ako na ukedi hii Kenya, wale wako wengi ni madem. Sometimes muka hivi nafikiria Chira nasema, kuna pali nilikuwa yani na understand huyo kijana na namuonea huruma na ndo nilikuwa namwambia aache pombe. Mimi na sympathize na kila mtu ako na ukedi because najua hakuna mtu hutaka kupata ukedi. Ni blunder tu unapata ulifanya na ukaipata. Lakini Longombas walisema piga tizi, meza dawa, kula vizuri, utaishi fiti, maisha utayasukuma. So usikuwe bitter utake kupatia watu wengine ukedi juu wewe ulipatiwa, because the moment utaanza tena kulala na watu bila protection itafanya udedi haraka. Tushaona watu wako na ukedi na wanaishi hata kushinda watu wengine, wana outlive watu wengi sana. So kama uko na ukedi usifikirie ati sasa maisha yako imeisha. Ni blunder ulifanya, learn, accept situation yako na move on. Na pia musema kitu moja, as a young man, kama unataka kutoka block, accept situation yako. Yaani hakunaga siri kwa hii maisha ya kufanikiwa kama kukubali pali huko na kukubali kila kitu imekufanyikia. Tuko pamoja? So kama uko na ukedi, mimi na sympathize na wewe, but angalia sasa health yako. Mambo ya tei wacha, mambo ya dre wacha, focus sasa na maisha yako na ufocus na vitu zingine. So ukiangalia hapa, mi hata kitu ilinistua, watu wa 80 hapo ni 0. Haya, tukienda watu wa 75 to 79, male ni 6, female ni 12. Yaani kwa kila age mademu wana lead. 70 to 74, female 26, male 15. 65 to 69, male 27, female 45. Hey, 55 to 59, male 80, female 114. Sijafika point. 50 to 54, male 125, female 164. 45 to 49, male 217, female 285. Twende pole pole. 40 to 44, male 364, female 511. Hii ni gani? 35 to 39, male 556, female 825. Aya, hii ni 30 to 34, male 741, female 1190. 25 to 29, male 888, female 1671, yani double. Tusichana tudogo. 20 to 25, male 797, female 2149. We, 15 to 19, male 210, female 1873. Na mnafaa kujua kitu moja na hii namba, kuna watu wengine labda hii ni statistics, lakini kuna watu wengine hata watakagi kusema. Na utapata wale mademu wako na ukedi wameipata kwa mabuda. Sawa. Hata tukiangalia namba ya wale wanaume udos na wamadha ni kidogo sana. Huwezi pimanisha wale wanaume udos na mamadha juu ya do na wale mademu udos na mabuda juu ya do. Unajua mwanaume hata kabla upate mama inakuanga ngumu sana. Unanipata? Na ukipata mama ni mshosho, yani utapata ndo hao wa 80 years hawanaga ukedi, lakini mdemu utapata kuna mbuda amekupenda na ako na ukedi anataka kukupatia, because mmeangalia hiyo ya na nini ya 20 to 24. Uto ni tusichana tudogo tuko kole 2149. Haya, ukiangalia 25 to 29 ni double. Mademu wako wengi because mademu si ndo wale hata ukienda kuvaa CD na mbudako na do, mdemu anakuambia hiyo CD haikutoangi vipoa juu ya do. Mi husema hizi vitu zimefanya hao watu wakapata ukedi ni vitu mbili, pesa na pombe. Muambia the moment unakunywa tei hata unaweza swagana bila CD because akili yako inakimbia. Lakini ukiwa sober na hata kama dema kuna ukedi anakuja kwako, Utabuy CD, yani utapanga, utapika, yani utaprepare. Ndio maana nawaambianga tei ni mbaya. Tei itafanya ufanye vitu za kifedule, uregret later. Ukiangalia watu young wako na ukedi, ukichunguza vizuri pombe iko involved. Wasichana, wasichana tafadhali, ndio nasemaga hii Kenya tunataka msichana ako positive, msichana ako na tabia poa, ainspire wasichana wadogo, because angalieni hii namba ya wasichana wadogo wako na ukedi. Lakini mimi nikisema mimi ni mtiaji, nikisema akina Sidinya ni wasichana wengine useless, akina Akothee useless. Akothee mnaonaga vile anaendanga akivaavaa, huyu anaweza ambia nini? Na hii kitu ndazidi kusema na kusema. Nashukuru Mungu ile siku Akothee alikuwa anaenda sijui shule gani, au walimu walikataa. Akothee uvaaje? Ye uongeaje? Tuna need, nikisemaga tuna need msichana ata inspire wasichana wadogo, mnaonaga mimi ni mjinga. Lakini ule mtu anaona mimi ni mtu wa kifedule ni kwao hana sister mdogo, yani kwao hakuna tudem tudogo. Mkikompea male na female, wale wengi wako na ukedi ni female. Na ndio mi husema hii Kenya tuna need dem fiti, hata kama ana dance TikTok, ni dancer, lakini anajua yeye ni mdem, anajua principles za kwa mdem, yani amelelewa vizuri, a inspire utu tusichana tudogo, because tuna lose madem wetu juu hizi ma hook up, mambo za sherehe. Na naambianga wanaume tafadhali, kama we ni mwanaume uko na akili, wachana kuingia relationship na kuswaga utu tudem tuko na matatu, utu tudem every weekend lazima tudunde. Madem ni wengi, wale wazuri, wale wanaweza settle. We ujuangi pali dem yako yuko. Kwanza mimi tu nataka kusema mwanaume, usijaribu kudate msichana mlevi. Mnajua maana ya msichana mlevi? Ule msichana yani hakuna wiki inaisha kama hajakunywa. Unajua kuna ule mdem tu tuseme normal, kukunywa pombe si poa, lakini kuna ule mdem unaweza pata, unajua tu dem si mlevi, yani anaweza kunywa kikombe moja na hiyo si yani ameonja tu, yani alikuwa anapitana nayo ama mmeenda naye mahali, na hata si ati dem anaenda. Unajua mimi ushangaa kuna mademu amka wanaenda, unampata nipatie sijui nusu, unakutana na mdem nipatie sijui mzinga. Unapelekana na msichana kama huyo wapi? Ukiulizwa tu. Umeona kuna mambo ya ugonjwa. Sasa wewe unaamka unataka kudate dem kama huyo, lazima aende club every weekend. Unapata ugonjwa. Unataka kudate ama dem, mnaona gani mamimi, lakini ni ukweli ati dem anazima simu siku nne alafu anakuambia babe, sijui stima ilipotea. Hizi vitu si mimi, ni serious. Hii ni life yako, wachana na tusichana twingine my friend. Eh? Na nilishawaambia ule msichana unataka hana ile sura unataka. Life yako ni pressure sana bro, kuipoteza na 3 minutes. Hiyo tu nakwambia saa hii, kama uko na masikio sikia. Na kwa wasichana tafadhali, mwanaume yote mlevi wachana na yeye, atakuletea ugonjwa, utakufa mapema, hata hujazaa hujapata mtoto. Because mimi na imagine utu tusichana tuko na hii age ndogo na tuko na ukedi, hawa ndo wako na depression vibaya sana. Utapata ako na ukedi, hana mtu wa kumenta, unajua unaweza pata uko na ukedi, lakini kuna watu wanakumenta, watu wanakupatia motisha, unaona bado tu unaweza ishi. Because hata Charlie Sheen sasa hizi mnaona anafanya ma interview na ako na ukedi, ni because ame accept, unajua amejikubali mentally, upper brain. Msichana tafadhali, mwanaume mlevi ule unaona tu njia zake ni mbaya mbaya, wachana nayo. Wanaume ni wengi wale wanataka kusettle na msichana mmoja. Hakunaga hiyo kitu nawaambiaga, msichana mmoja anaweza kakuridhisha. Ikus ni ikus. Ukitembea huku sana unapatiwa huku pressure. Ati mimi ushanga kwanza nawaambianga na mwanaume anataka kukaa hivi chini aanze kuniflosia ati vile yeni amedinyana sana, unashanga huu mwanaume ako na kichwa mzuri kweli? Ikus ni ikus. Wanaume tafadhali, ikus ni ikus. Usijiingize mahali fulani itakuharibia tu maisha yako hivi tu ukiona. Ni sad. Ni sad hizi. Mi hata unajua kuna enzi ulikuwa unaona hii namba na ukiangalia hiyo enzi, sijui kama hapa ndapata. Ukiangalia hiyo enzi, wale watu walikuwa na ukedi sana ni age hiyo 40, Sahii wale watu wako na ukedi sana ni watu young. Nasema tuna need kasichana kazuri ule hata mentor utu tusichana tudogo, ama tutapoteza wasichana wetu wote. Unajua hizi ni vitu watu waongeleagi because ya ufedule, but mi hizi ni vitu nimeweka kwa roho because tuna need hii kitu, tunahitaji msichana ako na influence, ana dance, hata anafanya tu vitu zake, lakini tabia zake ni za kipedeje. Ana believe in a relationship ya mtu mmoja. Unajua havai kifedule, ana matatu manose ring. Nawambia msichana ametoboa hapa hapa, amechora matatu huko, achana na yeye. Na in case upate msichana kama huyo na amesema anataka kuchange, make sure ametoka social media. Unajua anaweza sema ni past yake na mmepima ukapata hana ukedi, na amesema sasa mimi nataka kuanza maisha poa na nisettle. Make sure ametoka social media, wale mafriends zake ameachana nao kabisa. Si ati unapata dem kama huyo anasema anataka kusettle na bado ako huko social media, bado anaongea na mabeste zake, huyo atakuletea ugonjwa, eh? So hii ni side zote mbili. Wanaume wachaneni na hao wasichana wa kukunywa, wa kuenda club, wasichana wa mguu. Angalia msichana ule ako na tabia mzuri, uishi maisha mzuri because unataka kukufa na 20 na 30 na 40, hutaki kufikisha ka 80 uone wajukuu wako, because vitu kama hizi za ufala zitakufanya usifikishe hiyo miaka. Na wasichana, mwanaume akishaanza hizo mambo za ulevi, anaenda sijui anarudi wapi, umeshaanza kumshuku, wachana na kubishana, oh si nini, chukua vitu zako enda. Wanaume wako wengi wale wanataka maisha ya ndoa, maisha ya kusettle, maisha iko na mpangilio. Hii mambo ingine mnafuata, angalieni. Mimi si mimi nimesema, ni statistics. Mimi nikisema mimi nakuanga mtiaji. Mimi nikisema oh, mimi sijui nini, ndio hiyo statistics zinasema namba ya mademu wale wako na ukedi iko high, na utapata mademu ni wale, narudia, pesa na pombe. Nashangaa umeswagwa, hata umelipwa, hata niambie ulipwe mita, lakini umepatiwa ukedi. Benefit iko wapi hapo? Kuna zingine story zingine nilikuwa nasikia sijui mademu wanaenda sijui wanaswagwa aje, wanalipwa ngiriso 5, lakini ukitoka huko unakuwa na shida, huwezi shonde vizuri. Sasa shonde yako tu inamwagikanga, unapata hata hiyo pesa ulilipwa unaipeleka OC yote na unabaki na hiyo condition maisha yako yote. Kuna vitu zingine wacheni, ni common sense. Kwani mlilelewa wapi? Mlitokea wapi? Kuna watu wengine hufanya vitu mnashangaa. Ulilelewa na manyani ama na mbuzi ama ulilelewa na nini? Yaani kuna vitu zingine you don't do kwa hii maisha kama unataka kuishi maisha mzuri na maisha refu. Kuna vitu zingine mnafanyaga na mnajua hii kitu ni mbaya na unafanya. Mwambie hakuna mtu ako perfect, lakini kuna dhambi zingine hizo ni extend. Hiyo hapana. Hakuna mtu ako perfect, kuna watu wana uongo. Hizo mimi najua hata mimi siko perfect, lakini kuna level ya dhambi ingine ile tukubalianeni, hiyo hapana. Wasichana tafadhali mnisikie, wasichana wadogo wale wako na miaka 20, wasichana wadogo wale wako miaka 17, 18, wachaneni na hii mambo. Watu wasiwapatie pressure hapa online. Maisha yako ina matter, health yako ina matter. Mnaonaga watu wanafika miaka fulani lakini wako na pesa, lakini walishaharibu vitu zingine, hata waende walipe daktari mgani hawawezi tibiwa. Usikubali uingie kwa statistics, usikubali watu waseme usikubali wewe uko example ati nani mnaona alifanya hivi akapata ukedi. Hapana, wewe usikuwe example, watu wasikutumie wewe kama example. Change life yako leo, punguza uma liability, punguza hao wanaume kwa maisha yako, punguza hao wasichana kwa maisha yako, ndio ukuwe na maisha mzuri sana. Hatuna maisha ingine kwa hii dunia. Tafadhali wasichana na wanaume, tafadhali, hatuna. Niambieni tutapata wapi maisha ingine? Enjoy maisha. Nawaambianga hiyo kidogo Mungu amekupatia, hata kama unalala kwa bed sitter, ridhika nayo, fikiria mbele, yani God atakuelevate. Lakini the moment unajiingiza kwa vitu mbaya, mamiadarati, kulala na watu, Mungu hata atakuelevate, utakuwa rafiki ya shetani. Na hakuna shetani siku hata mmoja ameshainua mtu wake, anawamalizaga, unakufa. Meza dawa, piga tizi, kula vizuri, utaishi fiti. Maisha utaya sukuma, sukuma.
Maisha utayasukuma. Na mjinga usiyojua kujikinga, kila shimo unaona unadunga. Hebu jichunge kijana, utakufa kuja tukuzike Lang'ata. Eh? Tako asione tu uyo ashandenenda. Mziki za kitambo pia zilikuanga na mamessage. Fikiria life yako, tafuta dem poa. We, mi na believe kwa hii life hakuna mtu mjinga. Not unless umezaliwa na condition like, lakini kama uko na akili na unaweza nisikia, na believe wewe si mjinga. Unaweza jua huyu dem ananicheza, unaweza jua huyu boy ananicheza, na the moment tu unajua hivyo, toka. Mapenzi ati mapenzi, mapenzi cheta. Mapenzi kufanya ukuwe mgonjwa. Mapenzi na madem huenda wanafanya hivyo wanaume. Mwanaume unapata kuna stress 24/7 juu ya msichana hataki kusikia. Msichana unapata kuna stress 24/7 juu ya mwanaume hataki kusikia. Ya nini? Ulizaliwa na mtu, niambie ulizaliwa na nani? Toka, enda, enda, ishi hiyo maisha yako tu. Lakini ukuwe na peace kwa roho yako. Sawa, uangalie health yako. Health is wealth. Ama mimi nadanganya? Haya, ni fanyeni vile mnataka. Unajua mimi nimewaambia we fanya vile unataka. Tuone nani atalia. Mimi nimeona hii kitu hadi nikaangalia Mercedes yangu nikaiambia wewe, unajua hatuna watoto, tulia. Tulia because sasa nikipata ukedi na sina watoi, mimi naweza kuwa depressed. Na mimi natamani hata watoi wangu wa saba hapo, wife yangu mmoja wa msafi. Nilikuwa nasoma hii kitu naangalia tu Mercedes yangu naambia baba, tulia. Wewe sasa ile umekubalishwa kusteady ni asubuhi peke yake. Juu mimi sionagi hizo mangwati. Sasa ile nimeikubalisha tu, Isteady ni asubuhi. Naambia asubuhi nimekukubalisha. Na ukisteady sana na kumwagia maji baridi because ni kungori. Ni kungori. Ati 3 minutes ni regret maisha yangu yote. Hiyo tu ndo hiyo ndo point. Wacha tu niseme hiyo ndo point. Na si asemi hivi wale watu mko na ukedi msikie vibaya, hapana. Nyi najua amko mnataka, but jitieni nguvu. Si mwisho wa maisha. Hiyo ni fact, si mwisho wa maisha. Jitieni nguvu, wacha miadarati, kula fiti, enjoy life na hizi vitu zingine. Hata mimi si